Una mpinzani hatushiki ki
Ah, bwana. Eh?
Wewe hatari hiyo nyimbo.
Bana, leo mambo hayajawa mazuri kwa Simba.
Mafuta na maji niliamini tafikia time yatajitenga.
Kwa nini?
Yaani utabebwa. Utabebwa kama unakuwa mbovu, ipo siku utaanguka.
Ah, bwana.
Fountain Gate ule pale. Mechi ya kwanza tumemuua chuma ngapi? 4. Mechi ya pili anatukazia 1-1.
Shida ilikuwa wapi leo?
Shida ni wachezaji tu wabovu. Quality.
Simba na wachezaji wabovu.
Quality. Yaani iko hivi, nisikilize. Matokeo haya tujogoo tushayapata toka zamani bila kuwa marefa.
Ah, bwana.
Bila kuwa marefa hapa. Hii sare tungeipata toka mwanzoni.
Sio kwamba Chasambi anatakiwa alaumiwe kwenye mchezo wa leo.
Chasambi katimiza majukumu yake. Chasambi kapiga backup nani inaitwa backup pass.
Back pass.
Back pass. Leo Vingereza vinapanda. Kapiga back pass. Sema shida ni nini? Goalkeeper akae kwenye position yake.
Kwa hiyo anatakiwa alaumiwe goalkeeper.
Musa Pinpin kama lawama zake zile. Kwa sababu ile back pass imepigwa. Umeenda kutoka mbali, goalkeeper aliye kwenye position, huwezi ukamfunga goli la kizembe kama lile.
Ah, bwana.
Musa Pinpin Kamara anapenda sifa katoka kama Diarra. Wewe unamweza Diarra wewe? Diarra kafungwa na Selemani. Haya, matokeo yalikuwaje?
6-1.
Leo Sasa tayari Yanga kashaongoza ligi shwa.
1-1. Kwani bado si Yanga na Simba hawajakutana?
Ndio alama 4 anakaa kileleni pale.
Ah, bwana.
Yaani sare ya leo imemmotisha Yanga, ilikuwa ni lazima. Yaani mimi niliamini kabla ya dabi lazima mmoja aangushe alama.
Ah, bwana.
Kwa sababu gani? Nisikilize. Angalia refa leo. Maamuzi yakuwa anaamua. Wale watoto wamepewa kadi nusu ya timu. Wote wamepigwa kadi za njano, za njano, za njano. Hadi tuulize huyu vipi? Faulo za nje ya uwanja, faulo za ndani ya uwanja, faulo za nje ya box, za ndani ya box zote wanapewa wale watoto. Akasema Mungu wangu, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Wale watoto walivyoanzisha pressing toka dakika ya kwanza, kwanza hawakumwogopa Simba. Kitekniki hapo nakuja. Kitechnically wale watoto walikuwa wanamkabia juu. Ile style inaitwa Gegenpressing. Inaitwa Gegenpressing. Gegenpressing ni aina ya uchezaji unamkabia juu. Na mimi niliamini timu yoyote inayocheza na sisi ikatukabia juu tutoboi. Elewa neno kukabia juu.
Kwa hiyo ndio msingi wa neno.
Ndio msingi wa neno kukabia juu, ametukabia juu ampata sare. Ile sio timu ya kutoa, yaani ile timu inacheza na Yanga ile. Fountain Gate vile. Unapishana na Yanga vile, ile kwanza dharau.
Yaani mawadharau nyinyi.
Kabisa. Unapishanaje na timu kubwa? Simba timu kubwa unapishana naje?
Goli la Ateba unalizungumziaje?
Goli la Ateba lile lilikuwa offside, foul haieleweki, umeanzisha anzisha tu. Refa kwa sababu mpira umelenga ndani akaziua. Lakini kama ni Fountain Gate ndo wameanzisha vile, refa anapiga filimbi.
Huoni kama Chasambi atalaumiwa na ukizingatia alishawahi kusema kwamba Max ndio role model wake?
Alaumiwe tu, katimiza majukumu yake, katenda haki. Mimi sijamlaumu alichokifanya Ladack Chasambi. Karudisha back pass. Mungu kasema mmeshawadhulumu sana watoto. Acha hii back pass iwe goli. Imekuwa. Sasa unamlaumu nini Ladack Chasambi?
Nani atamtoa Yanga?